Kuna hizi cases mi hupata, na unapata mtu ni mdogo sana, unapata mtu ako like 20, 20, 25 years, ama hata wakati mwingine mtu ako 22 hapo hivyo, na anakuambia amejaribu relationship nyingi na haziwork. Anakuambia kila mwanaume nikipata ama mwanamke ananiacha bila sababu, yani tunapanga vitu lakini inafika mahali, inafika point hizo vitu zote zinapotea tu hivyo. Guys, nataka nikuambie ni mambo magani ama ni mambo yapi uwanga inaweza ikapelekea wewe kupata ndoa ikuwe ni ngumu, ama kupata unapata blockages katika kila kitu ukijaribu unapata blockages. Na pia kuna blockages zenye ni mtihani, na blockages zote zinakuanga ni mtihani. Juu kitu yote yenye nakupata hapa kwa dunia ni mtihani ambao umeshaandikiwa ukupate. Sasa nataka tuongelee namna ya kuweza kujitoa kwa hizi mitihani, kwa sababu kila mtihani unajipata nao kwa hii dunia kuna namna ya kuweza kutoka. Na guys, nikufunze namna ya utaweza kujitibu wewe mwenyewe. Tu mashida unaona tu spiritual. Shida yote ya spiritual, mtu ndio ujitibu. Sawa, bora tu ujue ni nini inakusumbua. Nataka nikupatie vitu tofauti ambazo wanga zinafanyika na zilianza kufanyika kitambo, sio saa hizi zimeanza kufanyika, zilianza kufanyika kitambo, na hata saa hizi watu wengi hizo vitu zenye zilifanywa kitambo maybe na kina babu wa babu wa babu, pia unapata tuko kwa hizo bado hatujatoka kwa hizo generation. Sawa? Nataka uende ujifanyie huu mtihani wewe mwenyewe, yani uende ujipime wewe mwenyewe. Sawa? Anti yako ameolewa? Tuanze na anti. Anti yako ameolewa? Hapana. Mama yako ameolewa? Maybe hapana, si ndio? Haya, wewe umeolewa? Hapana. Saizi watoto wako wameshafikia age ya kuolewa, si ndio? Si ndio wako na 25? Si ndio hawa wako na 25, 30? Si ndio hawa wako na 20? Hawa. Si ndio hao sasa wameolewa? Hapana. Sasa ukihesabu hiyo inakuja generation ngapi? Auntie, tuseme auntie ndio mama yako. Tuseme mama yako pamoja na manti zenyu wote mnaona hawajaolewa. Alafu wewe haujaolewa. Sawa? Alafu watoto wako hawajaolewa. Sasa hiyo generation itaisha kwa wajukuu. Wajukuu watakuja nao watapiga hiyo kilinga mpaka sasa 5 generation ndio vitu zitaanza kuchange. Sawa? Haya. Hiyo ni moja. Ya pili, hiyo inaletangwa na vifungo, na hiyo nitakwambia venye inapatikananga. Si umeangalia kwa mkono wa mama, sijakwambia wa baba. Hii inaweza ikakuwa maybe kwa mama yako kulikuwa na kifungo fulani. Sawa? Kulikuwa na kifungo fulani na ndio maybe mnaendelea kukitumikia bila ya nyinyi kujua, mkijiuliza maswali mengi, but inafikanga mahali kuna mtu mmoja na notice hii sio kawaida, na labda sasa wewe ndio una notice saa hii sio kawaida. Sasa kuna ingine pia nayo, kitambo wakati hakukuwa na sheria, watu walikuwa wanajitengenezea sheria zao na njia za mababu, yani na njia ya ushirikina. Kwa mfano, ungeiba kitu ya mtu, mtu angekupeleka kotini juu hakukuwa na koti, so alikuwa anakuingia kidhito, anainga, kunaitwa kuinga kidhito, unapigiwa kidhito. Kidhito Mkikuyu ananielewa, Mumeru ananielewa na Mkamba ananielewa. Sasa wewe sijui ni mkabila gani, sijui kama hii kwenyu mnaitanga aje, lakini iko. Sawa. Mtu atakuja achukue nyungu aseme mwenye ameiba vitu zangu ama mwenye amefanya hii na hii akuliwe na hiyo. Sasa hiyo nayo inakuanga hatari kwa sababu within 7 days inaanzanga kukula watu. Kama kuna mtu alikuwa pregnant kwa hiyo boma, mimba inatoka, umbwa zinakufa, kuku zinakufa, ng'ombe zinatoa ujauzito, mbuzi ujauzito unaharibika, kila kitu kinaanza kuharibika. Kwa hivyo hii inakuanga inanotisika haraka na watu wengi wanawezanga kuenda kuhusia ama kuitibu juu namna venye walifanya ndio watarepeat, kwa sababu hizi ni sheria zao za kimizimu walijitengenezea.
So hizi ndio vitu zilikuwa zina happen kitambo. Na hii sheria hata watu sahii wanafanyanga. Unaenda unaiba kitu ya mtu, anaona atasumbuana na government. Anaenda na kuingia kithito, unapata mtu amekuwa mwendo wazimu, mtu anakimbianga, mtu lazima aende sokoni. Hizi vitu zinafanyika na mnajua. Hiyo nayo ni kitu ingine inaitwa kithito ambayo inaweza ikamaliza familia. Kuna mama mmoja, niwapatie hii story kidogo tu. Kuna msichana alikuwa ameolewa kwa boma huko kwetu. Na wakati alikuwa ameolewa, sijui walifanyanaje na huyo bwana kijana yani. Sijui walifanyana nini, kijana akachapa ule msichana, msichana akaenda kwao, kwao tu ni hapo karibu. Akienda kwao akipiga nduru akilia, lakini alikuwa ameumizwa sana, juu hata alikuwa na ujauzito, akampiga, ukatoka, alienda kama ana bleed. Mama ya huyo msichana alikasirika na alisikia uchungu sana. Alichukua nyungu na akakimbia kwa huyo bwana sasa kwao nyumbani. Akatoa nguo zote na akaiangusha, akainga kithito, akasema munainke mutaharagana kama hiyo nyungu. So hiyo ndio nakwambia pia hiyo inaitwa kithito. Na hii kitu isipotulizwa uwanga inamaliza watu kulingana na hizo sheria za hizo vitu zenye wao walifanya ancestors. Unaona? So hizi akachukua ile nyungu na akasema mtakuwa mnaisha hivyo. Unaona? Ile uchungu sasa ya mama alifanya yani hivyo tu kuchukua action kwa haraka haraka. Sasa huyu mama ni kwa nini aliweza kupiganisha ile nyungu kwa boma? Kwa sababu huyu mama alijua kwa haraka haraka msichana wake hajatolewa mahari kwa ile boma. Kwa hivyo alijua hiyo kitu amefanya haitakula msichana wake. Kama angekuwa msichana wake ametolewa mahari, zile mbuzi tatu za Kikamba zenye zinafanyanga, na hapa juu najua Waislamu watakuwa haraka haraka kujudge, kuna hizi mila za ukiolewa kama wewe ni kabila ya kwetu Wakamba, sijui Wakikuyu wanafanyanga nini, kuna mbuzi tatu zinatoleangwa, zinapelekangwa za kwanza. Katika hizi mbuzi tatu, moja inachinjiangwa kwa frame ya mlango. Hiyo ni kukutoa huyu msichana, ni kumaanisha huyu msichana sio wa huku tena, sasa tumemchukua. Hiyo ndiyo mila yenye ilifanywa na mababu na ikaachwa ikiwa inaripitiwa. Sasa usipofanya hiyo mila unakuanga wewe uko na yani kuna shida utakuwa nayo. Sijui kama mnanielewa. Unless wewe, na hapa ndio nataka Waislamu wanisikize na wanielewe kabla wajaanza kunijudge. Unless wewe ujitenganishe na hizo mila kama venye mimi nilijitenganiza nazo nikakuwa Muislamu. Sasa mimi hizo sheria sifati. Mnanielewa? Lakini kama tuseme wewe hujajitenganisha na hizo mila na unafata hizo mila, kwa hivyo inabidi ufanye hivyo ndio usikuwe na shida baadaye. Lakini ukijitenganisha nazo kama mimi venye nikakuwa Muislamu, sasa mimi sifatangi hizo mila, lakini niko hapa kuwaelezea kama unajua unafata hizi mila zenye ziliachwa na mababu na ni mila zao walijitengenezea, kwa sababu sio mila ya Biblia na sio mila ya Koran. So ni mila zao za kibabu wa babu, na nikisema wa ancestors unaelewa ni akina nani, si ndio? So hizo ndio sheria zao zenye walikuwa wanafanya. Ikikuja ni upande wa marriage, upande wa kukesi, ukiibia mtu, walikuwa na vitu zao wanazifanya na ni lazima uzifate, ili mradi wewe hujajitoa kwa hizo sheria. Sawa, na kujitoa sio rahisi, lazima uingie kwa upande mwingine wa kwetu. Sawa. Sasa huyu mama alijua hii kithito nimeinga haitakula msichana wangu kwa sababu hakuwa ametolewa mahari, na ndio alifanya hivyo. Lakini kama angekuwa ametolewa mahari ingekula msichana wake kwa namna moja ama nyingine. Sawa. So hiyo sasa ni vitu mbili nimewaambia, kithito na vifungo, na nikawaambia vifungo ni kwa pande ya mama. Sawa. Sasa turudi kitu ingine inaitangwa curse ama kiumo ama laana. Laana nayo ni kitu ingine inaendanga sana watu. Laana hata imalizangi, inaweza enda hata mpaka 70 generation. Kilaana ni mbaya. Laana inakujanga hivi: nyinyi kuna kitu mulifanya kibaya, mkamdhulumu mtu ama mkamwachia mzazi shida yoyote, labda mzazi, wacha tu sana sana juu inaendanga na kwa wazazi, Maybe ulitesa mzazi wako, ukatukana mzazi wako, ukamfanyia tendo mbaya mzazi wako, alafu mzazi akakasirika, akalaani. Unaona? Akasema mwika hamutaifaulu, hamutaiolewa, venye umenifanyia mtoto wako atakufanyia hivyo, venye umenifanyia hivyo ndio itafanyika. Sasa hii ni laana. Na kuna njia ya hizi vitu zote ziko na dawa, na dawa ni wewe ujue ni kitu uko kwa hizo vitu zote ni kitu gani unapitia. Sawa? So unaweza ukakuwa unapitia laana, kuna makosa watu walifanya na mkalaaniwa nyinyi wote kama hiyo familia. So unapatanga wasichana wa huko wako na shida fulani, hawaoleangwi, vijana huko wawangi, vijana huko tu wakipata pesa zinapoteanga hivyo. Ukiolewa unafukuzwa na unachapwa, ukiolewa, ukioa mwanamke anakufanyia hivi, anakuibia kila kitu, kwa sababu kuna kitu labda kuna laana ina go through. Sawa, hizi ni vitu zenye huendelea katika hii maisha. Haya, na laana iko na dawa yake rahisi kabisa, rahisi. Juu laana iko na dawa na nitakwambia. Haya, hizo ni zile sababu waga zinafanya nini? Zinaweza zikakufanya vitu za ukakuwa na blockages na magonjwa, ama ukakuwa na vitu zenye uelewi hata kwa life yako, unashindwa umesoma, wewe ni mrembo, lakini kila mwanaume hakutaki. Unashindwa umesoma, mbona upati kazi, ukipata kazi mbona nini, balaa, vitu kama hizo. Inaweza ikaletwa na hizi vitu kama laana na blockages. Tumesema kidhito ni kitu ambayo inashughulikiangwa haraka, juu isiposhughulikiwa haraka uanga inaendanga kama moto, hiyo nayo inakuanga noma. So watu wengi wanashughulikianga kidhito mapema. Sawa? Haya, kidhito iwezi hata ikamaliza generation hata moja. Yani iwezi ikaenda to another generation, mutaisha. Ni mbaya, inasimamishangwa. Na hizi vitu zote ni kazi za mashayatini na kazi za shetani. Hapo hakuna Mungu hapo. Unaona, watu wanajitengenezea sheria zao zenye zitawamaliza wenyewe, juu hawataki kufuata sheria za Mwenyezi Mungu. Haya, tuingie kwa ingine. Hii ingine ni kwa nini nasahau? Kuna hii ingine sasa tumesema laana, kama laana iko kwa baba, mtapatwa nyinyi wote. Na kama mama yako mzazi mwenye ameolewa kwa babako alikuwa ametolewa mahari, hiyo laana itampata mamako. Na kama mamako hakuwa ametolewa mahari, haimpatangi kulingana na venye vitu wenyewe walijiekea. Unaona? Nawaambianga hizi vitu ni deni, na deni lazima utalipa ama ukuwe na misukosuko. Sawa? Deni lazima utalipa. Sawa? As long as umekula kitu ya hawa watu lazima utailipia, na usipoilipia lazima utagharamika. Mnanielewa? Kwa hivyo ile mbuzi inakuanga ya na ndio unaonanga ukiachana na mwanamke, kama mwanamke umeacha bwana yako ama mmedivorce, lazima upeleke kambuzi kamoja kenye mulichinja. Upelekangi sasa tatu, ama zile vitu zote ulitolewa mahari haurudishangi. Kwa kabila yetu ya Wakamba haturudishangi. Hata kama ulete ng'ombe 10, ukalete bilion, tutarudisha kambuzi kamoja tena kakiwete kwenyu kwa kina bwana. Hiyo ikisharudishwa kulingana na sheria zenye wao wenyewe walijipangia, na ni deni. Ndio nawaambia hii vitu ni deni, na ndio unaonanga lazima muzifate generation to generation, lazima muendelee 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 mkifata, juu msipofata kuna ni mila, usipofata kuna ile kitu itafanyika. Unaona? So guys, hizi ni vitu zinafuatiliwa, yani mpaka hata mapasta lazima hiyo mbuzi wataichinja, bado wanafatanga hizi mila. Unaona, nimekwambia unless sasa wewe ni Muislamu. Juu si tukikuwa Muislamu hakuna mila kama hiyo tunafuata. Mimi kwetu wanajuanga, hata babangu anajua. Mimi akusifatangi hizo mila. Unaona, na ni vitu mob. But watu wanaonanga ni kama uanga wake na zina wakingi na zinaweza zikalete watu shida. Sasa katika hizi vitu zote, jua wewe ni kifungo gani, kama uko na shida na unaona umegrow na mambo yako yamekuwa yanafinyana sana, yani ndoa haiendi, kazi haiendi, yani mitihani yote tu ni wewe. Hapana, fanya hivi, rudi nyumbani.
Enda utafute mzee wawili watatu, ujue huku kwenyu kuliachwa laana na huku kwenyu uende muulizange hii kitu na waibia siri, ulizangeni huku kwetu wasichana wanaoleangwa na bila kuambiwa wanaolewa, unaangalia manti wameolewa. Ukianza kuona manti wajaolewa, uone mamako ndoa imekataa, wewe mwenyewe inakataa, hapo anza kuchimba ujue ni kwa nini tuoleangwi. Anza kujua ni sababu gani wewe kuolewa, ni kwa sababu gani uliacha bwana wa kwanza, wa pili, wa tatu. Anza kuulizia hii kitu, anza kuichimba ungali mdogo, kwa sababu miaka inaenda haraka na utafikia miaka yenye sasa hautaweza kusaidika. Unaona, usi waste time yako, usi waste pesa yako na usi waste ujana wako kwa kitu yenye unajua haitai happen. Sawa, jua ni nini inakukula. Nimesema mama, kwa mama yako kama kuna kitu ilimfanyikia mama yako, kama kwa mama yako kuna vifungo na hiyo generation haijaisha, utakuwa affected. Ama kama mama yako amekuwa affected before akuzae, wakati mwingine utakuwa affected. Ama kama mama yako alikuwa na jini kwa mwili kabla akuzae, hiyo kitu bado inaweza ikakuaffect. Sio lazima ikuaffect, but Mungu hapo tu ni Mungu tu inajulika, ina niningi juu kuna kale katoto niliwaambia kwa familia aka affect kangi, na haka katoto ndio sana sana uaga kanaekwa tu kusaidia watu. Na guys, hapa nirudishe Wakamba nyuma kidogo. Kitambo kwa hao watu wa 70s, kitambo hata kama wewe ni Mkamba, anza kufanya tu DNA. Ukiona ufanani na familia, anza kufanya DNA, kwa sababu kwa Wakamba kuna mama lazima angezaa mtoto wa nje ndio asikufe, ndio kithito ikifanyiwa watoto wote wasikufe. Kuna katoto ka nje. Anzeni kujichunguza. Kama wewe ni Mkamba, jichunguze juu hii kitu ilikuwa inafanywa, but saa hii iliacha kufanywa juu watu wanaenda wakiona wakigrow wakiacha hizi vitu, lakini kitambo ilikuwa inafanywa. Enda uangalie kwa kwenyu. Ukiona haki ufanani na mtu, jua we ni yako katoto. Katoto walikuwa wana katoto kamoja lazima kangezaliwa nje. Na si kuwa kanazaliwa nje ati kisiri ati bwana ajui. Hata bwana alikuwa anajua ka ni ka nje. In case boma isiishe kila mtu, kubaki mtu mmoja. Juu wako akashikangwi na kithito juu sio ya damu ya uko. Unaona hii kitu venye iko serious. So guys, kama unapitia hizi hali zote, enda ujichunguze, ujue unapitia hali gani. Kama ni vifungo, kama ni ithito zilingwa kwenyu, kama ni laana, kuna kitu labda watu walifanyia wazazi na hali kadhalika. Hizi vitu zote unaweza ukajitibu wewe mwenyewe. Na utajitibu namna gani? Tulisema moto hauwezi ukazima moto mwingine, si ndio? So sasa we utajitoa hii pande ya hii sheria ya watu walijiekea na ancestors, utarudi kwa upande mwingine wa Mungu na hii kitu utaimaliza. Hizi vitu ni rahisi sana kumaliza. Unajua ni kwa nini? Kithito wachana nayo. Kithito hiyo niliwaambia, hiyo uanga ina venye tu walifanya ndio wanaripitingi wenyewe, wanakuja wanaitengeneza wenyewe tujue iendangi mbali. Tukuja hapa kwa laana. Hapa kwa laana, laana inakuanga hivi. Either muende muombe msamaha, kama huyo mtu ako hai, mtaenda mumuombe msamaha. Sawa. Kama hayuko, kuna watu wao. Sawa. Kuna watu wao. Kuna sister ya mama, kama alikuwa ni mamako, kuna sister yake wenye wamezaliwa mama mmoja baba mmoja. Huyo uanga kuna venye anasema, mnaweza mkamwambia pole na mkatubu. Mtubu na mumwambie, muende kwa hiyo familia. Kama mnajua mlikoseanga mahali fulani kukaachwa laana juu nini nini nini, mtaenda muombe msamaha na zile vitu mlikuwa maybe mumeharibu ama mmefanya vibaya mzitengeneze na mrudi kwa upande wa Mwenyezi Mungu mumuombe msamaha. Haya, kama ni laana inatokana na kukula kukula mahari ya wenyewe, juu ukikula pia mahari ya wenyewe na hukurudisha ile mbuzi, pia hiyo auoleangwi, na inaweza ikakuletea balaa na inaletanga hata vifo. Kwa hivyo mtarudisha mbuzi moja kulingana na hiyo mila ya si wewe sasa wewe utakuwa ni wa hiyo mila ingine, wewe si wa huku kwetu. Juu kama wewe ni huku kwetu haungekula hiyo mali, kwa sababu kuna venye sisi tunapatiangwa mali yetu, sawa, mahari yetu.
So kama wewe ni wa hiyo pande ingine unarudishanga mbuzi moja, juu hivyo ndio hao wazee walisema mtu arudishe kambuzi kamoja, tena kakuwe ni kawete kabaya kabisa, rudisha kwa kina bwana. Milioni zao zinaenda hivyo. Unaona? Sasa wewe huwezi ukazikwa kwao, wewe sio wao. Kale kambuzi kenye walikata ndio wako mumerudisha. Unaona? Hata hako nasikianga hata kaikangwi kwa boma, sijui wanakafanyanga nini. Haya, turudi kwa upande huu mwingine, kuna vitu pia, kuna zile laana, kuna vitu zenye maybe wanasemanga huku kusiwahi fanywa hivi na kukifanywa, yani kuna vitu nyingi. Kama hiyo kitu walifanya, walitumia mbuzi kuchinja, sio walimwaga damu kuchinja ndio hiyo vitu zikue. Unajua mashetani wanatakanga kuchinjiwa. Sasa ninyi mtaifanya opposite. Sawa? Mtaifanya opposite. But hii sijui kama iko, sijui kama kwa sheria ya dini iko sawa. Hii sasa mimi niliambiwa venye ukitaka kutoa hii laana inatoleangwa hivi. Hata niliuliza tu juzi venye nilienda vacation, nikauliza anko yangu, babu yangu mmoja venye laana kama hizi, kama yani laana fulani inafanyangwa nini. Aliniambia, but hii sijui kama kwa Islamu hapa nimeka, msiniingililie. Aya. Aliniambia sasa mimi naambia nyinyi wa Kristo, aliniambia unafanyanga hivi. Si tulichinja, walichinja mbuzi kupitisha sheria fulani. Sasa nyinyi hamutaichinja kwa sababu ya kuchinjia mizimu ama mipango, hapana. Nyinyi mtachinja hiyo mbuzi alafu muweke nia. Hii mbuzi tunataka kubreak, tunataka kubreak hizo vitu zenye ziliekwa, tunataka kuzibreak. Na sisi tunazibreak kwa njia ya tunakulania pamoja na tutaomba. So nyinyi mwenye atachinja ile mbuzi anachinja kwa nia ya, si kwa nia ya mizimu, anachinja kwa nia kwa sababu ya Mwenyezi Mungu. Sawa, Mungu muumba wa mbingu na ardhi. Hivi venye sisi tunachinjanga na bismillah. Sawa, unachinja alafu una make sure kwa kila boma, na si lazima hata wajue, inaweza kuwa tu ni deal ya watu wawili ama watu watatu. Unaona? Juu watu wengine hawatataka kubreak hizo vitu. Unaona? So na nyinyi mnataka kuzibreak kwa upande wenyu. So unafanyanga hivi kwa ile nyumba ya anko, si nyumba maybe zinakuanga tatu kwa anko, kwa mnakuanga sijui kwa generation tatu I think. Sijui nilihesabiwa na nikaona utaita kwa huyu anko, kwa huyu, kwa huyu, kwa huyu venye, na si anko ati sasa nitawaambiaje kwa babu, kwa mababu, sasa wa mababu, kwa ile boma, kwa ile boma ingine na ile ingine na ile ingine. Na juu hawayuko, unaweza ukachukua mtu mmoja mmoja kwa hiyo boma, au mtoto wa huko, si wenye wajatolewa mahari, hawata break. Unachukua mtoto wa huko akuje mkule pamoja. Hata si lazima ajue ni nini inaendelea, ni kualika. Kama sio hivyo, wakatie nyama wapelekee, uambie leo tulikuwa tumechinja na tumesema tukule sisi wote pamoja. Wewe si unajua umebreak hiyo kitu, unataka hiyo kitu venye zile, yani sasa unataka kupindua hiyo kitu. Unaona? Sasa hiyo ndio nilikuwa naambiwa venye unaweza ukafanya kama maybe unaweza mkakuwa mnapitia hali kama hii, kuna vitu zilifanyika na mnataka kuzibreak, mnazibreaking the same but kwa njia ya Mwenyezi Mungu. Hautachinja kwa sababu ya mizimu, unachinja mkule tu pamoja na mtie nia, kama vile wale walikula nyama walichinja kwa kuweka sheria fulani ambazo zinatuumiza, na sisi tutachinja tukule pamoja na tu break hizo vitu zote walifanya na walisema tumezibreak, tumezikataa kwa kukulania tu pamoja. Damu, hakuna damu hatutapeleka wapi ama wapi, hapana. Hakutakuwa na shirki yoyote ya aina yoyote. Munachinja tu mkule pamoja. Kama venye nani aliambiwa achinje mbuzi, achinje kondoo. Hiyo kondoo kwani alichinja alipeleka wapi? Anaitangwaje huyu Moses sijui eta watu alichinja. Aku, yani hivyo venye unaonanga sometimes kuna zile sherehe za kuchinja. Sasa utafanya kama sherehe kama hiyo, utie tu nia, hii mimi nachinja Mwenyezi Mungu kwa kutaka kubreak zile maneno hao walisema, na mimi nataka Mwenyezi Mungu tukulanie pamoja kwa nia ya kutoa zile vitu ziliekwa kwa hii boma, tunataka tuzitoe hivyo, Mwenyezi Mungu tutolee na tutakula pamoja. Unaona? So hizi vitu kuna venye zo ubreakiwa. Haya, ukiingia ni kwa vifungo. Kwa vifungo hizi ties, hizi mavifungo Vifungo unafanya nini? Unaingia tu kwa maombi, unafanyiwa rukia. Hazina njia ingine. Hata ukienda kwa wapiga ramli hawajui kuzivumua. Hawataweza. Juu niliwaambia moto haiwezi katoa moto ingine unless Mwenyezi ikuwe ni moto ya Mungu. Na maombi inakuanga moto ambayo inawezanga kuchoma zile vitu. Kwa hivyo pale mtanid maombi. Ukifanyiwa maombi kama zile maombi nawaambianga kila siku za kutoa hizo black magic, za kutoa hizo vifungo ziko. So hizo ndio mtafanya muweze kufungua hii mambo, inafungukanga. Watu wengi wako free, watu wengine wengi wamejiset free. Na hii si kitu lazima ufanyiwe, unaweza ukajiombea wewe mwenyewe. Bora tu umejua ni nini na kukula. Inaweza ikachukua muda, lakini kila siku venye unaenda ukiomba, unaenda ukibomoa. Kila siku, kila siku, kila siku, na unatia nia na unakuwa serious. Ukitaka kutumia maji, ukitaka kutumia mafuta, ukitaka kutumia baadhi ya mimea, lakini kama ni kunywa, ni mimea unakunywa, hiyo maji lazima ikuwe ni maji ya yenye imefanyiwa visomo. Kama ni mafuta, ikuwe ni mafuta yenye imefanyiwa visomo. Unaona, hata kama ni mafuta ya black seed oil inafanyiwa visomo unakunywa. Kama ni olive oil inafanyiwa visomo unakunywa. Kama ni asali inafanyiwa visomo unakula. Kama ni zile black dates pia zinakuanga nzuri, uzoee kukua unakula. Sawa? Hiyo hata ukikula huwezi ukafanyiwa vitu kama hizi. Nini ingine? Kama ni jini yako ndani yako, pia kuna baadhi venye una mix mafuta na unazipiga visomo, unapaka ile eneo ambayo imeaffectiwa ama yenye hiyo jini amekaa. Hivyo hivyo unaenda ukirivers, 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 inakosa amani. Inakosanga amani. Ukiwa mtu wa kuomba sana, hizi vitu zinakosanga peace, zinakosanga, zinaisha nguvu zenyewe. Watu wengine wenye wako katika misingi mizuri ya kumcha Mwenyezi Mungu, hizi vitu haziwapatangi, na hata zikiwapata wengi hawajuangi kama wamepatwa na hizo vitu. Juu utanipiga hasadi leo, alafu mi nafanyanga dua za kujitoa hizo mahasad, nafanyanga maombi za protection, so haitakuwa na nguvu kusema ukweli, hata sitaijua kama kuna vifungo napitia. Unaona? Na ukitaka kujua hizi vitu wanga maombi ina work, ni wakati kwenyu unajua kwenyu tunatumikia vifungo na unaona watu wengine wako affected. Na wewe wakati ulianza ku reverse zako, unaona kuna vitu ambazo zina change kwa upande wako, ingawa kwa watu wengine bado hazija change, kwa sababu wale wengine hawajaanza kufanya juhudi ya kuzitoa na kuzivumua. Unaona, hawafanyi juhudi. So ukitaka kuepukana na kama unapitia hii hali yoyote kama hii ya spiritual, ya vifungo, ya black magic, it doesn't matter uchawi ulizikwa mahali, mwingine ukawekwa kwa moto, mwingine ukachimbiwa chini, mwingine ukapulizwa, kuku akafungwa, ndege akafungwa, yeye anaendanga tu hivyo, ndio vitu zako zinaendanga. Hakuna mahali unasimamanga, hakuna mahali unapatanga amani, hakuna kitu unafanyanga kinasimama, hakuna ndoa inasimamanga, ni kuenda ni kuenda, juu ile ndege ni kupepea na pepea. So vitu kama hizi zote zinaweza ukajitibu wewe mwenyewe, bora ujue namna ya kujitibu kwa njia ya Mwenyezi Mungu, na usijiingize kwa njia za unafiki, za shirk, na usijiingize kwa njia pia ya kufanya zile vitu zenye zinafanya hizi vitu zako zikuwe na nguvu, like kuzini, kuiba, kudhulumu watu. Hizo ni vitu zenye shetani, ni vitu za kishetani, na shetani ata, yeah, umeelewa. So tumefikia mwisho wa video yetu. Ni refu, najua wengi hamuta watch full video, najua tu, najua na wenye wanga wana comment wanatukanana ndio watchingi full video. Najua ni mrefu kulingana na nyinyi, lakini kwa station zingine naonanga wakileta video mrefu na watu wana watch. Hata mimi watch video za 3 hours. Unaona, naeka earphone, nafanya kazi zangu zote, namaliza, napika, namaliza kila kitu. Lakini nikimaliza hiyo video na kuanga nimelearn vitu nyingi sana. Ndio unaona nyinyi hamlearningi kitu. Unasikia ka kitu kamoja hapa, huja watch full video, so hujajua hiyo kitu imeishaje. Unaenda pengine unaokota ka kitu kingine, Sikia sasa ile kitu pia inasababisha watu wengi hapa kwa mtandao, unapata unatumia bundles zako na the end of the day unaenda kulala ukiwa na stress, na wakati mwingine pia kuna mahali umeenda umefanya vitu mbaya, umetukanana huku, umetukanana huku. Hizo vitu zote usiku ukienda kulala zinaanza kukugeuka, kwa sababu mtu akiwatolea video mnadai ni story za jaba, mnasema video ni mrefu, sawa. Sasa mnataka tu video tufupi tufupi, sawa. Kwa hivyo tu video tufupi mtu atafika kwa ile lengo yenye alikuwa anataka kuambia. So unapata hapa umechukua hiki, pengine umechukua hapa hapa, unaenda ukichukua tu vitu tudogo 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 tu wenye hatujafika mwisho, mtu haja explain venye alikuwa anataka. Sasa mwisho wa siku unapata utu tu vitu unatuweka kwa akili yako. Wakati utaanza kufanya utu tu vitu hatutakufaidisha. Na ndio mimi huwaga naeka hii Bluetooth naweza nikaiweka hapa na nikaenda nikasikiza mahali mawaidha 3 hours, 3 hours ama 1 hour ama 45 minutes. Unasikiza mtu ameanza story kutoka first mpaka unasikiza mwisho wake. My friend, ukitoka hapo hii unatoka na kitu, na kama zile vitu alikuwa anaongea ni vitu hazina maana. Unajua huyu mtu nimesikiza video yake vizuri kabisa, lakini hakuna kitu ameongea ya maana. So umejua. Lakini kuna mahali kwingine juu ya haraka haraka yetu tunapata videos ni mzuri, lakini video imeanza, ikianza unaenda nayo unaenda nayo mpaka unafikia point ya huyu mwitu, ujue venye alikuwa anataka kusema. Lakini sasa nyinyi mnataka mtu aanze na point. Sasa nikianza na point, si video itakuwa imeisha. Ndio unaona watu wengi wanawatolea short video na si mbaya. Watu wengi wanatoa short video, ama unapata mahali video imekatakatwa imekatakatwa, sijui wanapata ngeo time ya kukatakata wapi. Sasa mimi hiyo time ndio sinanga, mimi natoanga video yote mzima, but obvious, yani inategemea pia na wale watu wamekufollow na watu wenye uko nao ni wa aina gani. Hiyo pia ninajua mahali watu wenye wamekufollow pia ni inategemeanga, unaona. So watu wanataka kusikiza video zako, lakini hawana uwezo wa kusikiza video zako, hawana time na hawana bundles na hawana subira. So unapata tu hiyo video watu wanakuambia unaongea stories za jaba, unaongea sana, unaongea nini. Na kusema ukweli, ukifinya tu profile ya mtu hivi, ukiangalia mtu mwenye anakuambia unaongea sana ama unaongea stories za jaba, enyewe kwa kusema ukweli unamuelewa sasa ni kwa nini amesema hivyo, unaona. So guys, ndio hivyo tu yani, mi sina uwezo wa kuweza kufanya kitu ingine na siwezi mi nachanga tu hizo video zinakuwa mrefu juu najua kuna watu wanaowatchingi full video, sio wengi, lakini kuna wenye wanaowatchingi, na hata wengine wanakuja wananiambia, Zamzam, nisikiza video yako full video na nimeelewa, na mimi napitia hii na hii na hii na hii, naweza nikasaidika aje? Sasa mtu kama huyo unamguide vizuri, unaona. Lakini kuna pia mwenye atakuja kuambia, kuna video yako nimesikia ukisema lakini sijamaliza mwisho, na umekuja mimi nikumalizie mwisho, na kufukuza hapo vibaya sana, unless unilipe sasa ndio nikuambie. So guys, watu tuko na watu wengi wa tofauti hapa kwa mitandao, but yote 9 10, kuna wale wazuri na kuna wale wengi ndio wabaya. So kwa hayo si machache, ni mengi sana nimeongea kuhusu hizo. Kama unapitia challenges kama hizo za vifungo, jua unaweza ukafanya nini, ukazivumua wewe mwenyewe hata bila ya kuenda kwa mtu. Unaweza ukajitia mvuto wewe mwenyewe hata bila kuenda kwa mtu yoyote. Bora tu ujue, na ujue kitu yote yenye unafanya inaambatana na maombi. Full stop. Ujue kitu yenye unafanya, si ufanye shirki. Kila kitu yako yote utakuwa unafanya itakuwa inaenda. Ujue kitu ya kwanza, Mwenyezi Mungu anapenda subra, na subra uvuta heri. Utakuwa unafanya vitu zako na unasahau. After mwezi moja, miezi mbili, miezi tatu, mwaka, haya, na hii kitu si nilikuwanga nimeomba Mungu kitambo. After miezi kadhaa unaona Mungu amekuletea, na anaileta ikiwa nzuri, ikiwa powerful sana. Kwa sababu ya nini? Uliitia subira. Unaona? So guys, wewe ndio utaamua kukimbia kimbia kwa mtandao, ukitukana watu, ukiambia watu wanaongea stori za jaba, ama Utaenda tu kama we ni wa klasi ya uto tu video tudogo twa short, enda huko tu kwa short usikize tu, na ile kitu utaelewa utaelewa. Hizi video mrefu za watu kama sisi achana nazo, si tunaongeanga vitu mob, na ukisikiza kwa makini kuna vitu mbili, si zote, mbili ama kamoja kenye kanaweza kakakusaidia kwa siku zako za usoni. So inshallah, hii kipande nimetoa watu wa YouTube, wa TikTok, mkitaka full video itakuwa YouTube. Hii nimerecord ni ya dakika 5, na hiyo part ingine, imagine sasa hiyo part ingine ni ya 29 minutes. Unaona, plus 5. Hiyo ni ngapi? Hiyo ni nusu saa. So kwa TikTok hata hiyo mtanitukana mpaka kesho. So watu wa YouTube, kama mtawatch hii full video, mbarikiwe, na kuna kitu najua mmelearn.